To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Niko katika ofisi za AK with Youth na ni kama unavyoona, hii ni misahafu ambayo kwamba takriban misahafu 200 ambayo kwamba tumeweza kutumiwa na ndugu yetu kutoka Saudia, na misahafu hii ilikuwa ni safiri nayo nipeleke katika sehemu mbalimbali, lakini ndugu yangu huyu ambaye kama unamuona ambaye kwa majina
Athmani Chembeo Mumba,
ambaye kwa majina ni Uthman, ambaye kwamba yeye atoka maeneo ya Lungalunga. Ni miezi takriban 6 yuanirai na kunipigia simu mara kwa mara ili niende nikamtangazie msikiti ambao kwamba hivi sasa uko katika hali mbaya ambao ni wa udongo, ili tumtangazie wapate kujengewa msikiti wa kisawasawa, na pia wana changamoto kule ya madrasa, lakini nikawa namwambia siwezi kufika katika maeneo kama hayo ya Lungalunga kwa sababu ya transport. Lakini alipokuwa ana mahitaji au ana changamoto ya misahafu, nikamwambia basi hakuna wasiwasi, misahafu ipo, na nikaweza kumwambia aje aichukue misahafu kama hiyo, na alhamdulillah tumeweza kumpatia misahafu 60 na misahafu mingine inshallah tutaangalia maeneo mengine ya Tana River. Hata hivi kesho naelekea katika maeneo ya Tana River, inshallah misahafu itakokubaki tutaielekeza au tutaipeleka katika maeneo kama hayo. Mwenyezi Mungu ambariki huyu ambao kwamba ameweza kuileta neema kama hii ili watoto angalau wanaoishi katika maeneo kama yale ya mashinani wapate nao kukisoma na kukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awabarikie nyote. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Athmani Chembeo Mumba. Nilinuia kujenga jengo la msikiti kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na waumini wenzangu, kwa sababu ya shida ambazo kwamba wazazi wangu na majirani wanaelekea katika maeneo zaidi ya umbali wa kilomita 3. Kama kijana nikaamua na nikaona umuhimu wa dini, kuitangaza dini ya Kiislamu kama vile alivyotangaza bwana wetu kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi nimesimama katika ofisi hii nikiwa na nia kubwa na shida kubwa. Sasa hii tuko na changamoto, msikiti wenyewe ulianza kama mwaka jana na tumeng'ang'ana kadri ya uwezo wetu. Tuko na takribani watoto 180 na waumini 300 kwa jumla, lakini bado kuna shida kubwa. Jengo lenyewe liko katika hali ya kitabani, madrasa hatuna, ufadhili wa mwalimu pia naye tulijaribu, wazazi wamechanga na ndugu zetu, lakini imefikia mahali sasa imekuwa kama mtihani, kwa sababu ustadhi wa kwanza tulimshika akaenda kwa sababu ya uhaba wa malipo ya mwalimu, na pia vile vile tuko na mwingine ambaye kwamba sasa huu ni mwezi wa pili, lakini bado kungali na changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ninaomba kama itawezekana mutusaidie na muweze kutuondolea shida kama zile za msikiti, madrasa, hali ya maji, na pia muangalie watoto hususan wale ambao ni mayatima, kwa sababu naambiwa hakika ya mwenye kujenga msikiti basi atajengewa nyumba ya kudumu na Allah siku ya yaumul kiyama, na si nyingine bali ni pepo yake tukufu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watazamaji wapendwa, ni kama ninavyowaambia kila siku ya kwamba changamoto ni nyingi, changamoto za misikiti, changamoto za madaris, changamoto za kila aina. Kwa hivyo ni vyema tuunganeni pamoja ili tuweze kuzipunguza, angalau ikiwa sikuzimaliza basi tuzipunguze changamoto kama hizo. Na pia kwa upande wetu sisi kina Abu Shuraim tunasema changamoto ni kubwa zaidi, kwa sababu Ni watu wengi ambao wanatupigia simu kutoka maeneo ya mbalimbali, kutoka Nairobi, kutoka Nakuru, mpaka sehemu za bara, wanalalamika, mbona sisi tumelemea upande wa pwani? Na si kutaka kwetu, ni kwa sababu ya transport. Ili kuondoka hapa tufike katika maeneo kama hayo, ni lazima tuwe na mafuta. Ndio tunao magari, lakini magari hayatembei na maji, magari yatembea na mafuta. Jambo lingine napenda tu niwaambie wale ambao labda watasema, mbona ndugu yetu huyu tumeweza kumtangazia msikiti wake au madrasa yake akiwa hapa katika ofisi ya AKU, hatukuenda katika maeneo kama yale. La, hii ni bahati yake, kwa vile kuwa amekuja kwa miswahafu, basi akaonelea afadhali ajitangazie kabisa na mimi pia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.